Ili kupata video zetu kwa urahisi, gusa neno subscribe kisha washa alama ya kengele itakayotokea. Neno subscribe ni jekundu chini ya video hii, basi kwa kuligusa itatokea kengele. Iguse na vitatokea vitufe vitatu. Gusa kitufe cha kwanza chenye maneno yanasomeka kama O. Mpendwa mtazamaji, karibu katika uchambuzi wa mziki wa Bongo Flava. Na leo tunaenda kuchambua mziki wa Sukari kutoka kwa msanii Zuchu chini ya lebo ya WCB. Wimbo huu ni mzuri kufuatisha vionjo vizuri kabisa vya mapigo ya kimuziki na sauti nzuri kutoka kwa msanii Zuchu. Lakini swali linabaki pale pale, tunajiuliza nini maana ya neno sukari katika wimbo huu? Je, ni sukari ya kawaida tunayojua ya kula au ni sukari ya aina gani? Twende sambamba kabisa katika uchambuzi, ambapo hapa nimeweza kuandalia sehemu ya mistari 6 kutoka katika wimbo wa Zuchu, na kwa kuchambua mistari hii utaweza kufahamu Zuchu alimaanisha nini. Mwanzo kabisa ni kufahamishe kabisa ni kuwa kwa mujibu wa uchambuzi ambao umeweza kufanyika hapa ni kwamba Zuchu alitumia neno sukari kumaanisha ladha ya tendo la ngono wakati wa kufanya mapenzi baina ya wapendwa wawili, aidha wawe wamechumbiana na kuoana au wawe tu ni watu ambao wamekutana wakakubaliana kufanya hivyo. Ni kwa nini basi? Twende sambamba kabisa katika uchambuzi wa mistari ambayo nimeweza kuandalia. Tuanze na mstari wa kwanza ambao unasema hivi: eti nimemlambisha ananambia chombeza, tena nikizidisha ananambia koleza, nikitaka kusitisha ananambia ongeza. Maneno haya yanatuambia nini ama yanadhihirisha nini? Hii sehemu inayosema kwamba eti nimemlambisha ananambia chombeza ni kwamba ameweza kuonjesha ladha mwanaume. Zuchu ni mwanamke na anaimba wimbo huu akimuonesha ama kiakisi mwanaume. Sasa manake wakati wa ngono mwanaume ameweza kuonja ladha ya ngono na sasa anamwambia mwanamke aweze kuongeza, na akiongeza asisitishe kabisa. Maanake nataka mwanaume aendelee kupata ladha kabisa, isibaki pale pale kabla hajaridhika. Maanake nataka aweze kuridhishwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Twende sehemu ya pili ambayo ina maneno haya: japo imethibitishwa ila itampoteza. Zuchu anamaanisha nini? Iwapo mwanamke ataongeza kasi kubwa ya kustahimili msisimko wakati wa ngono, ni kwamba yamkini mwanaume akapata tabu sana kuweza kumridhisha mwanamke. Mfano, fikiria mwanaume anaenda kufanya ngono kwa lazima na wanawake 6 kwa siku. Ni kwamba inaweza kumpatia shida iwapo hana nguvu za kutosha za kustahimili mikiki ya kufanya ngono. Hiyo ndiyo hatari anayozungumzia Zuchu. Twende sehemu ya tatu ambayo ina maneno haya: ikipanda ni balaa, ikishuka ni hatari. Ni kwamba mwanaume anamwambia mwanamke aweze kuongeza na avumilie msisimko ambao unatokana na swala zima la ngono. Ni kwamba iwapo ataendelea kuwa na msisimko mkubwa, itamgharimu mwanaume kuweza kumfanya mwanamke aweze kuridhika, kama mwanzo nilivyoweza kutangulia kusema katika sehemu ya kwanza kwamba mwanamke atataka mwanaume atumie nguvu sana kumridhisha, na hivyo basi aweze kufurahia tendo la ndoa. Lakini pia iwapo mwanamke atashindwa kuweza kustahimili msisimko wa ngono, yaani akaridhika ndani ya muda mfupi, ni kwamba italeta balaa, maana mwanaume atamlazimisha aweze kuendelea kufanya ngono mpaka mwanaume naye aridhike. Na hii hata inawatokea watu wana ndoa, unajikuta ndoa inavunjika kwa sababu tu mwanamke anaridhika mapema, mfano kabla mwanaume hajaridhika. Mwanaume anataka wafanye ndoa kwa muda mfano wa dakika 20, lakini mwanamke anaridhika ndani ya dakika 10. Sasa hii inaleta balaa kidogo. Au pale mwanaume ambapo yeye anaridhika mapema lakini mwanamke haridhiki, au pale ambapo mwanamke haridhiki lakini mwanaume yeye anaridhika, mara nyingi utashangaa ndoa inavunjika yenyewe. Hiyo ni sehemu ya tatu. Twende sehemu ya nne. Sehemu ya nne, Zuchu anaimba akisema kwamba akilia njaa na jaza vyote juu na vitangawizi, baba chanja chukua vyote kula na vitafune. Tuanze na maneno yanayosema kwamba akilia njaa na jaza vyote juu na vitangawizi. Wapendwa wawili wanapokuwa pamoja, inatokea muda kwamba basi mmoja wapo anataka waweze kuridhishana katika tendo la ngono, yaani wafanye tendo la ngono ili kila mmoja aweze kuridhia ama aweze kufurahia mahusiano.
Sasa manake hapa mwanaume anapodai tu kwamba mwanamke aweze kumridhisha ni kwamba basi mwanamke anakuwa tayari. Zuchu huyo anamwimbia mwanaume. Kwa maana yake mwanaume akijihisi tu anataka kufanya tendo la ngono, Zuchu anamruhusu. Lakini changamoto inakuja hapa, tunaona vitangawizi. Hivi vitangawizi ni vinini? Ni kwamba wakati wa kufanya ngono inaweza kutokea michubuko baina ya watu hawa wawili katika viungo vya uzazi. Sasa michubuko hii inaweza kuambatana na miwasho, na miwasho hii inaweza kufananishwa ama Zuchu anaifananisha na muwasho wa tangawizi inayotokana na miwasho ya tangawizi inayotokana kutafunwa katika kinywa. Kila mtu anafahamu kwamba unapotafuna tangawizi lazima basi itakuwasha mdomoni mithili ya pilipili. Hicho ndicho anachokimaanisha Zuchu. Twende sehemu ya tano. Sehemu ya tano, Zuchu anaimba akisema, ukibusti na karanga tuliza na kitumbua, ila jihadhari usije ukaugua. Anamaanisha nini? Baadhi ya wanaume ambao wanajiamini, ambao hawajiamini kwamba wana nguvu za kutosha za kiume, ama ambao wanaamini ndio wana nguvu za kiume lakini wanataka kuwa na nguvu zaidi, waamini kwamba wakila karanga, tena karanga mbichi, watakuwa na uwezo wa kustahimili au watakuwa wastahimilivu katika tendo la ndoa. Sasa Zuchu anamaanisha nini? Ni kwamba mwanaume anamshawishi mwanaume aweze kula karanga hizo, lakini karanga hizo akizila sana zinawezekana na madhara. Madhara hayo yatatokana nini? Utakapozila sana utajikuta kwamba una uwezo wa kufanya ngono kwa muda mrefu sana bila kuchoka, na hivyo basi kumletea shida mwanamke. Mwanamke yule atakapopata shida hiyo anaweza kashindwa kuvumilia, na kama mtakuwa mjaingia kwenye mahusiano anaweza kukuacha kabisa, mkaachana hivyo. Na hata kama ni kwenye ndoa, yamkini akaanza kutoa mashtaka. Hiyo ni sehemu ya tano. Twende sehemu ya sita na ya mwisho ambayo nimeweza kuandalia katika uchambuzi. Inama kama unafua na kiguru nyanyua dambua. Hayo ni maneno ya mwisho ambayo anaimba Zuchu akimalizia wimbo wake wa Sukari. Sasa maneno haya yanamaanisha nini? Maneno haya yanamaanisha baadhi ya staili zinazotumika katika kufanya ngono. Kuna mfano staili ya kuinama kama unafua, mwanamke anainama, hiyo ni staili. Lakini pia kuna ya kunyanyua mguu, wanakuwa wamesimama wapendwa wawili wanafanya ngono, wamesimama mmoja ananyanyua mguu, hizo ni staili.